Alishangaa kwa nini wakati wote huu hakuna mtu aliyejua shughuli ile dhalimu aliyokuwa akiiendelea. Alishangaa kwa nini wakati wote huu hakuna mtu aliyejua shughuli ile dhalimu iliyokuwa ikiendelea. Hadithi ni ngani? Alishangaa kwa nini wakati wote huu hakuna mtu aliyejua shughuli ile dhalimu iliyokuwa ikiendelea.
Ya kina Makucha. Makucha.
Mapambazuko ya machweo.
Che,
Kwa hivyo
msemaji
nani?
Makucha. Msemaji si ni msimulizi? Makucha.
Ni uzungumzi nafsia wa Makucha. Achukua kitabu kwa pale juu.
Si msimulizi.
Ni uzungumzi nafsia wa Makucha. Yaani ama unasema anajiambia mwenyewe. Anashangaa ni vipi hakuna mtu aliyejua shughuli ile dhalimu iliyokuwa ikiendelezwa na mzee Makutwa.
Sasa msimulizi ndio unasema alishangaa.
Alishangaa kwa nini wakati wote huu hakuna mtu. Unajua hata nukuu zimewekwa ina maana kuwa si kila nukuu zimewekwa ni mtu, ni mhusika.
Kama kuna nukuzi ndo msimulizi.
Lakini wakati mwingine wana kwanza unaangalia nukuu ni ngapi, zikiwa mbili, zikiwa zimewekwa mara mbili. Kuna sehemu moja na ya pili, inamaanisha wahusika ni wangapi? Nukuu wawili wamezungumza.
Mzee Makucha alishangaa kwa nini wakati wote.
Ni ukurasa?
23. Mzee Makucha alishangaa kwa nini wakati wote huu hakuna mtu aliyejua shughuli ile dhalimu iliyokuwa ikiendelea. Aliwaza kwa nini mkono mrefu wa serikali haukuweza kumkamata duli yule. Alipokuwa akiwazia hili, mlango ulibishwa. Mbele yake alisimama tajiri mmoja mle kijijini. Tajiri huyo alikuja kumpongeza kwa kumtunuku zawadi kwa ujasiri wake siku hiyo.
Si umeona? Kwa hivyo tumesema ni anajiambia mwenyewe au ni uzungumzi nafsia wa Makucha. Na nakuuliza, sasa si migodi,
Au kwa nyumbani kwa
Kwake nyumbani kwake.
yuko nyumbani kwake, alikuwa hapo na mkewe.
Mm.
We, haya ni makosa. Sita mimi nimeshangaa. Kwa hivyo tumesema ni ule uzungu. Hebu angalia kama kuna nukuu.
Hebu angalia.
Si tumesema si ni msema ni mawazo yake. Kwa hivyo ni yeye anafikiria, baadaye tunaambiwa.
Mbele ma.
Ah, pale tu, hapo hapo tu. Si ni yeye, kuna nukuu, si ni yeye anazungumza. Oh.
Anajifikiria hakuna nukuu.
Hakuna nukuu.
Mzee Makucha alishangaa, hakuna kitu.
Alishangaa. Huyo ni msimulizi mwalimu.
Alishangaa.
Hebu leta.
Hii ni mawazo ya Makucha, anashangaa.
Mwalimu angekuwa ameweza kungekuwa na nukuu, alafu anasema anajizungumzia.
Haki.
Ana
Mzee Makucha alishangaa kwa nini wakati wote huu hakuna mtu aliyejua shughuli ile dhalimu iliyokuwa ikiendelea. Aliwaza kwa nini mkono mrefu.
Hii ni kuwaza.
We, aliwaza wewe.
Anawaza.
Ni uzungumzi nafsia.
Ingekuwa msimu uzungumzi nafsia.
Ni uzungumzi nafsia. Lakini mahali ni wapi? Kwa mzee
Kwa mzee Makucha.
Makucha.
Makucha. Anashangaa ni vipi hakuna mtu aliyejua shughuli ile iliyokuwa ikiendelezwa na mzee Makutwa kwenye migodi.
Mwalimu, ni vibaya kuandika mtu na bibi yake kama hapo useme nyumbani kwa mzee Makucha na Bi Macheo.
Mkewe sasa kama kuna yule ana nini? Ana jina yule mhusika bibie. Hujaambiwa tu mkewe, umeambiwa Bi Macheo.
Bi Macheo.
Hapo ndo kuna makosa kwa sababu anasema hujasoma kitabu.
Oh, nasema
Hujamudu kitabu ndio maana hujui husika.
in general. As in kama unapoti huyu uandike tu mtu na bibi yake. Kama hapo andike.
Huwezi andika hivyo watajua hujasoma kitabu.
Sisemi hivyo mwalimu, nasema nakuuliza swali. Ukipewa dondoo, unaweza andika tuseme kama hapo sisi tumepewa Makucha na Bi Macheo, si ndio? Uandike hivyo. Nyumbani kwa Makucha na Bi Macheo. Oh.
Oh, safi kabisa. Unaweza andika. Lakini ukiangalia wakati mwingi tunaambiwa kwa Makucha.
Makucha.
Kwa hivyo ni muhimu kuandika tu kwa Makucha. Hata unajichosha kwa nini? Lakini ukiandika kuna mtu mradi si umeandika Makucha tayari utapewa. Swali jingine. Huku ukitoa mifano mwafaka, eleza jinsi ambavyo haki za watoto zimekiukwa Katika hadithi ya Mapambazuko ya Machweo.
Unaweza sema vijana wanafanyishwa kazi ya kubeba mchanga kwa migodini.
Kwa
Vijana wachanga.
Wachanga.
vijana kufanya kazi mahali ambapo hewa haitoshi.
Hakuna hewa huko ndani.
Hakuna.
Ukosefu wa ajira kwa vijana, Dai na Sai wametulia kando ya barabara bila ajira.
Hawana ajira. Hao ni watoto.
Oh, watoto peke yake.
Tumeambiwa hapa, eleza jinsi ambavyo haki za watoto zimekiukwa. Hata nilikuwa nafikiria mtasema kuwa watoto wanakosa kwenda shule wanaenda kutumikishwa migodini. Tuangalie. Mzee Makutwa anawarundika watoto wa kiume kuwapeleka kusikojulikana, na baada ya kupelekwa huko hawaruhusiwi kutoka. Kwa hivyo anachukua tu watoto wa kiume na anawapeleka kusikojulikana, na baada ya kupelekwa huko, kumbuka kuwa hawaruhusiwi kufanya nini? Kutoka. Pili, Mzee Makutwa anawatumia vibaya vijana wa mitaani, walevi na wavuta bangi na watoto wa kikopo. Ndio haijakamilika. Riziki, binti wa kipekee wa Mzee Makutwa, anaolewa akiwa na umri mdogo na kigogo Mhindi ughaibuni, japo babake anashikilia alitoroshwa si kuolewa. Baadhi ya vijana wadogo, yaani wale watoto, wameajiriwa kuwa madereva wa Probox ya Mzee Makutwa. Vijana wadogo wameajiriwa kuwa madereva wa Probox ya Mzee Makutwa. Watoto wadogo mno wenye umri wa miaka chini ya 10 wameajiriwa kudondoa vijiwe vidogo vidogo vyenye kung'aa mgodini. Kwa hivyo watoto hawa wenye umri wa chini ya miaka 10. Pia vijana na watoto wadogo mno wanafanyizwa kazi na wanyapara wanaoamrisha kwa sauti ya kutisha. Kwa hivyo wamesimamiwa na wale wanyapara. Pia vijana mabarobaro wanafanyishwa kazi ya kusukuma matoroli yaliyoshiba mchanga kutoka pangoni. Vijana mabarobaro wanafanyishwa kazi ya kusukuma matoroli yaliyoshiba mchanga kutoka pangoni. Vijana wadogo walijisulubisha pangoni kuchimba madogo kwenye mazingira ya joto jingi na uhaba wa hewa. Watoto vijana waliokuwa urumo walichukuliwa na Makutwa na akawakatishia masomo. Si tumesema badala ya kuwa shule anawakatishia masomo na kuwaajiri mgodini. Pia vijana hao walivalia mavulia, hawakuwa wamevalia nguo ambazo ni kamilifu. Walivalia mavulia ambayo Mzee Makutwa aliwazolea manjiani. Riziki waliopata watoto hao ni mshahara mdogo. Riziki waliopata watoto hao ni mshahara mdogo.
Tumesema, si ndio? Vijana hao walilala kwenye mabanda waliojengwa Kigugu. Vijana hao walilala kwenye mabanda yaliyojengwa Kigugu. Nasema tu walilala kwenye mabanda. Vijana hao walifungiwa mgodini wasitoke kwa kuzungushiwa ua la stima. Walifungiwa mgodini wasitoke kwa kuzungushiwa ua la stima. Hata baada ya kushikwa, Mzee Makuto anaapa kuwarejesha mgodini vijana waliokwisha kutorokea msituni. Anaapa kuwarejesha mgodini vijana waliokwisha kutorokea msituni.